Siku zote unapokuwa kwenye mahusiano au unapojaribu kutafuta mpenzi au mume au mke, watu wajaribu sana kutafuta watu ambao wana hofu na Mwenyezi Mungu. Sio kwa kuangalia uzuri wa mtu, sijui mkaka mhandsome mzuri, sijui kitu gani au dada yuko hivi. Kikubwa angalia roho ya yule mtu, ya yule mwanamke au yule mwanaume ambaye unatarajia kuwa naye kwenye mahusiano. Mimi kiufupi nilivyoolewa, niliolewa nikiwa bado mdogo, unaona, miaka 19 kuelekea 20. In short nilivumilia kwa kila kitu na yeye mwenyewe anajua. Sio, unaelewa? Lakini tumeenda huku na huku, maisha yakawa yanabadilika kila siku, maisha yanashuka hivi na hivi. Sio mambo ya wafanyabiashara, yeye alikuwa mfanyabiashara. Unaona, lakini kipindi hicho amenioa mimi alikuwa tayari maisha yake yashaanza kushuka. Unaona, lakini nahisi tu akaona ngoja nioe, labda mwenzangu tunaweza tukapeana mawazo. Unaona? Ni kweli mimi na fani zangu za urembo, nafanya makeup, sijui kuchora. Nikamwambia mume wangu, kwa nini usinifungulie saluni ili tuweze kugawana majukumu.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Maina, mambo vipi?
Mambo poa, za kwako?
Nzuri, uko fresh?
Niko poa kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Okay. Kwenye swala zima la mapenzi huwa kuna changamoto nyingi sana. Labda kwa upande wako, kwa mara ya kwanza ulivyoamua kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, ulikutana na changamoto gani na ilikuwaje mpaka sasa hivi?
Mimi binafsi kusema ukweli nimewahi kuolewa. Unaona? Katika kuolewa nikawa nimepitia changamoto kubwa tu, lakini changamoto ambazo zilinifanya nikue, nizidi kujielewa, nizidi kutambua maisha jinsi yalivyo, unaona. Na kupitia changamoto ile ile, sidhani kama kutakuja changamoto nyingine Mwenyezi Mungu akashindwa kunipitisha kama ile changamoto aliweza kunipitisha. Kwa hivyo mpaka sasa hivi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Hiyo ilikuwaje kwani?
Niseme sijui ni masuala tu ya kibinadamu, unajua siku zote unapokuwa kwenye mahusiano au unapojaribu kutafuta mpenzi au mume au mke, watu wajaribu sana kutafuta watu ambao wana hofu na Mwenyezi Mungu. Sio kwa kuangalia uzuri wa mtu, sijui mkaka mhandsome mzuri, sijui kitu gani au dada yuko hivi. Kikubwa angalia roho ya yule mtu, ya yule mwanamke au yule mwanaume ambaye unatarajia kuwa naye kwenye mahusiano. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kwa mimi matatizo ambayo yalinikuta yalitokana na mtu kutokuwa na imani. Sijui unaelewa.
Imani ya namna gani?
Yaani imani kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kiufupi nilivyoolewa, niliolewa nikiwa bado mdogo, unaona, miaka 19 kuelekea 20. Unaona, niliolewa 2020 inaingia 21. Unaona, ndo nikawa nimeolewa. Basi mimi niliishi vizuri sana na mume wangu bila tatizo lolote, na katika wanawake wavumilivu mimi waga namshukuru Mungu mpaka kesho. Waga nasema katika ile maisha nasema alhamdulillah, sijawahi kumfanyia chochote kibaya, sijawahi kusema kwamba sijui nimemuona vibaya, sijui mume wangu hana pesa, yani sikuwahi. In short nilivumilia kwa kila kitu na yeye mwenyewe anajua. Sijui unaelewa. Lakini tumeenda huku na huku, maisha yakawa yanabadilika kila siku, maisha yanashuka hivi na hivi. Sio mambo ya wafanyabiashara, yeye alikuwa mfanyabiashara. Unaona, lakini kipindi hicho amenioa mimi alikuwa tayari maisha yake yashaanza kushuka. Unaona, lakini nahisi tu akaona ngoja nioe, labda mwenzangu tunaweza tukapeana mawazo. Unaona? Ni kweli mimi na fani zangu za urembo, nafanya makeup, sijui kuchora. Nikamwambia mume wangu, kwa nini usinifungulie saluni ili tuweze kugawana majukumu? Kanambia haina shida, nikipata pesa nitafanya nini? Nitakufungulia. Nikamwambia basi haina shida. Tumeishi, maisha yanazidi kuwa magumu. Unaona, hapo bado sijapata mtoto, inaenda miezi 6 sijapata mtoto. Akawa akija
Hapo sio mtoto, ni ujauzito.
yani hata ujauzito ulikuwa bado. Ujauzito ulikuwa bado. Kwa akawa ananiambia mke wangu, natamani na sisi tuwe na mtoto, sijui kitu gani. Unaona, yani ilifikia hatua hata kula ikawa shida. Yeye anashinda kazini, ukimpigia simu mwangu pesa ya kula hana. Kafikia hatua hata mimi sasa inabidi tu nikubali yale maisha, hakuna jinsi, nitamwombaje mwenzangu? Naogopa hata kumwomba, namuonea huruma. Kwa sababu hana ni hana kweli, nikimwomba anaitolea wapi? Basi akawa anakuja siku moja, amekuja kutoka kazini, akaniambia mke wangu natamani sana tuwe na mtoto humu ndani atembee, si unajua vile. Nikamwambia mume wangu inshallah, yani hata usijali, kama Mwenyezi Mungu katupangia basi tutapata tu.
Na hauwezi jua kwa sababu gani Mwenyezi Mungu anamchelewesha huyu mtoto kutokana na maisha ambayo tulionayo. Hali kama hii mimi kuna muda huwa nalala njaa. Vipi nikiwa na ujauzito? Na mjamzito anatakiwa apate kula muda wote, chakula yani kilicho bora, lishe na nini ili kumlinda mtoto. Sasa ikiwa mimi sisi wenyewe tunashindwa pesa ya kula, vipi huyo mtoto kwa tumboni atakula nini? Kwa nikamwambia wewe fanya subra. Mwenyezi Mungu atatupa kwa wakati ambaye anautaka yeye. Unaona? Basi tumekaa tumeishi, tumevumiliana hivyo hivyo, unaona. Maisha yakawa magumu kiasi kwamba nikasema hapa inabidi nichangamke. Unaona? Tulikuwa tunaishi Geita kipindi hicho. Haya anafanya biashara zake, tukatoka Geita ikabidi turudi Mwanza ambapo kwao yeye. Tumeishi Mwanza, mimi nikaona mwenzangu huyu sasa hali inazidi kuwa ngumu. Na mimi tena ndio hivyo sina kazi na kuaje, unaona ile sijui kusema kwamba nifungulie biashara ikawa imeshindikana tena. Kwa hivyo ikabidi mimi nianze kutafuta saluni, sehemu ya kufanya kazi ili tuweze kupata chochote. Kama nimefanya saluni kazi na wakaka fulani hivi nimefanya fanya, nikaona malipo madogo, unapewa mara 3,000 kwa siku haitoshi. Ikabidi nitafute mjini saluni kubwa, sehemu moja panaitwa Dampo Mwanza hapo. Nikawa nimepata hapo saluni, ndo aka kidogo wana malipo mazuri. Kwa nikafanya pale kazi, nikafanya kazi, mwenzangu kashapoteza kila kitu, maskini ya Mungu, unaona nahangaika. Nani ninachomshukuru Mungu, sikuwahi kumwambia mtu yoyote yule maisha ambayo nilikuwa nayapitia. Sio mama yangu, sio rafiki zangu, rafiki zangu pale saluni walikuwa tunamuona anakuja ananijia, tunaenda nyumbani, tulikuwa tunapendana wenyewe. Unaona? Basi lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua siri ya maisha yetu zaidi ya wale watu ambao tulikuwa tunaishi nao. Unaona? Basi tumeenda baadaye mimi nikaona kama maisha yanatuelemea, maisha magumu, hakuna chochote. Mimi ikabidi niotoke zangu, nikamwambia bana, hapa mimi nimewahi kufanya kazi nje, kwa nini nisiende kule kutafuta? Unaona, ngoja tukajaribu kuangalau hata nikakutafutia wewe pesa ya mtaji uhangaike. Tukakubaliana sawa sawa. Basi nikawa mimi nimefanya mpango, nikaondoka nikaenda Dar. Kufika Dar es Salaam, huwezi amini, nimekaa siku 3 kama machale tu yakanicheza. Nikapima. Kupima kwanza nilinunua vipimo vitatu. Ili kusudi kama hichi kikigoma nipime tena kingine siku nyingine. Yaani mpaka siku ambapo naondoka niwe nimepima mara kadhaa. Nikawa nimenunua vipimo vitatu. Nikanunua nikaviweka, nikapima siku ya kwanza. Ikaniambia nina mimba. Nilishtuka sana, nikasema Mungu wangu sasa itakuwaje? Unaona, nikiangalia kurudi kule nyumbani siwezi. Mume wangu maisha ndio hivyo. Na mimi ndo nimejitoa muhanga kwenda kusaidizana na mwenzangu nikatafute kwa ajili yake. Unaona? Nikakaa nikasema labda nichanganye ule mkojo na maji. Nikachukua maji nikachanganya, lakini bado mimba inaonekana. Nikawa na mawazo, unaona. Nikakaa tena siku nyingine nikachanganya tena na maji zaidi. Napo nalenga nini? Labda huenda yule ajenti wangu ataniambia bana, leo twende ukapime mimba ili visa imetoka tuondoke.
Hapo uende nje.
Unaona? Ehe, ni ili niende nje.
Hapo uende ukafanya kazi za ndani.
Ehe, kazi za ndani. Unaona?
Wakati huo uko Dar es Salaam sasa umetoka Mwanza.
Hapo nimeshatoka Mwanza, nipo Dar es Salaam Kigamboni. Tunasubiria safari. Basi mimi nikasema ngoja labda niongeze maji zaidi ili kusudi siku yule ajenti wangu akiniambia twende tukapime mimba, ina maana kule nikajua namna ya kufanya nini, ya kufanya ili mimba isionekane kwenye kipimo. Nikaongeza maji nikaweka mkojo, lakini bado mimba ikaonekana. Nikasema hapa sina option nyingine. Nikampigia simu mume wangu nikamwambia huku bwana mimi ni mjamzito. Unaona imekuwaje? Nikamwambia ndio hivyo, nimepima mara 3 sasa hivi. Ni mjamzito. Tena ndio alikuwa ananiambia jaribu kuweka maji, nikamwambia vyote nimejaribu. Kwa mkango tutafanya nini? Nikamwambia
Kwa hiyo ngoja. Kumbe wakati unatoka Mwanza, yani yeye ndo alikuruhusu uende uje Dar ufanye taratibu za kwenda nje kutafuta kazi.
yeye yeye yani mimi ndo nilimuomba kutokana na situation ya maisha yetu. Unaona, nikamwambia mimi hata nikienda kufanya kazi mwaka mmoja tunajua tutapata mtaji, unaona. Basi nimefika pale nikamwambia mimi alivyoniambia weka basi hata maji uangalie kama itaonekana, nikamwambia vyote nimefanya, hakuna sijafanya, sio unaelewa. Basi tukasema sasa hapa inabidi tu tutafute nauli urudi. Nikiangalia hapa tumeshatumia sijui karibu laki kuja, bado tena kurudi, afu pesa yenyewe alikuwa ameomba kwa rafiki yake, unaona, hii nirudi Mwanza.
Uende Mwanza.
Nikamwambia hapana, mimi siwezi kurudi, yani nishafika Dar nirudi. Nikamwambia nitafanya vyote vile niende, unaona. Basi akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia mimi kwa sababu ni mjamzito, Nitaenda kufanya kazi, lakini nitaenda kufanya kazi labda kwa miezi 6. Najua miezi 6 tayari tumbo litakuwa lishakuwa kubwa, kwa hivyo nitafanya process za kurudi nyumbani. Basi nimekaa siku moja agent wangu akaniambia, Maina, safari imekaribia, vipi ushajiandaa? Nikamwambia niko sawa. Hivi hauna mimba kweli wewe si umeola? Nikamwambia hamna, sina mimba dada. Unaona, basi bahati nzuri hakunipeleka hospitali, akawa ameniamini. Basi tukafanya mpango, visa ikatoka, mimi nikafanya nini? Nikaondoka kwenda kazini Dubai. Nimeenda nimekaa pale kwa sababu nilipokelewa ofisini. Kwa hiyo ofisini, kufika ofisini na kuanza kufanya kazi inakuwa ni ngumu, inabidi usubiri kwanza utafutiwe bosi. Basi nikawa nimesubiri kama wiki moja, nikawa nimepata bosi, nikaenda kufanya kazi. Unaona? Kufanya kazi baadaye sasa unajua masuala ya mimba, mara umwe mara sio kitu gani. Alafu sasa mimi nilikuwa mpishi. Sasa kwenye upishi unakuta vile vitunguu sivipendi, sijui kitu gani, ilifikia tu hata kuangalia hivi chakula siwezi, natapika. Nikasema ngoja tu nijikaze. Baadaye kuna bosi wangu, unajua mimi nimeanza kufanya kazi kule miaka mingi. Kwa hiyo nilikuwa na bosi wangu ambaye tulikuwa tunaishi vizuri sana. Tulikuwa tunawasiliana naye miaka yote hiyo, unaona. Akanitafuta, akaniambia uko wapi? Watoto wamekumisi, uje uwaone. Nikamwambia mimi niko, lakini nipo huku Dubai nimekuja. Yeye alikuwa sehemu moja panaitwa Abu Dhabi. Kama mimi niko Dubai, upo? Sasa uko wapi? Nikamwambia nipo nafanya kazi sehemu. Akaniambia basi mimi nakutaka utoke hapo uje huku. Nikamwambia lakini ni sawa, kazi naitaka lakini mimi naumwa. Unaona? Mama akaniambia unaumwa nini? Kwani nimezoea kumuita mama. Unaumwa nini? Nikamwambia mama mimi nina mimba. Una mimba? Hiyo mimba umeitoa wapi? Umekujaje? Alafu kwanza Maina, wewe mtu si uliolewa, kwa nini ulikuja huku kabisa unajua umeolewa? Ndio maana umeondoka na mimba. Nikasema ndio hivyo kutokujua, mimi nimekuja kujua nikiwa huku. Unaona?
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.